Mwao wale masalia waliokuwa na wivu wa Bwana. Sasa ukiwa na wivu wa Bwana, wapendwa, unakupelekea kuwa mtu wa ibada. Unakuwa na moyo wa ibada, moyo wa kumcha Mungu, moyo wa kuona mapenzi ya Mungu yakitendeka kanisani, mitaani, katika maeneo ya kazi, mahali kokote. Unakuwa na moyo wa ibada, moyo wa kumcha Mungu, lakini unakuwa na moyo wa maombi. Unapokwenda kanisani unaomba, yeye akaingia katika wakati mgumu, kwa sababu watu wameacha ibada ya kweli, watu hawaombi. Yeye akabakia mwenye wivu na Bwana, akaendelea kumwomba Bwana. Maombi yake yakawa haya: Baba, ninaomba mvua isinyeshe. Baba, ninaomba mvua isinyeshe. Sijui alifunga siku 7. Ya Mungu vizuri, anaimba kwaya vizuri, yuko kwenye vijana vizuri, anahudhuria ibada vizuri, ni mwaminifu katika ibada, anatoa sadaka zake, anatoa sehemu ya 10, anatoa yale yote ambayo Biblia imesema. Alipokwenda kuomba mvua isinyeshe kwa sababu majitu yanafanya dhambi, wapendwa, mvua haikunyesha. Siku moja kijana mmoja kanisani alinikwaza. Hebu sema alinikwaza. Nilikwazika. Wakati huo ndo tunaanza huduma, yani nawalea watu, yani kila kijana nahakikisha natamtafutia kazi, nahakikisha namwekea mipango na nini, na washauri, nawekea semina za kijasiriamali na nini. Sasa yule kijana alikuwa kanisani pale ananisaidia, nikaona yuko vizuri, nikaongea na mtu mmoja, bosi mmoja, nikamwambia naomba umsaidie huyu kijana wangu apate kazi ili kwamba aweze kuwa imara, nisaidie hapa kanisani. Akapata kazi. Jamaa akampa, akamwambia bana mchungaji, nakuamini, sasa niandikie barua tu kwamba wewe unamkubali, unamdhamini, sisi tutampa kazi. Wakampa kazi. Alikuwa amemaliza tu form 4, akapewa kazi na mshahara 400,000. Sio hela ndogo, lakini si mtu hutafanikiwa, hutaendelea, hutainuka ukiwa na wivu wa Bwana. Mungu yuko na wewe. Chochote unachokisema kinatokea. Mungu anataka watu wenye wivu ndio wamtumikie, ndio wamwabudu, ndio wamwimbie, ndio wamtolee, ndio wamhubiri, ndio wamtangaze. Mungu anataka watu wenye wivu katika kizazi hiki kilichoharibika wawe masalia, wapindue jamii.
Yes.
Hata majirani zako wanaokusumbua. Alikuwa ananifurahisha kijana wangu Kristo, anasema mimi nikihubirika Waislamu wakiniletea ubishi, namwambia omba kwa Mungu wako kama Elia alivyofanya. Akamwambia wale jamaa ombeni kwa Mungu wenu, wakaomba, alafu watu waliposhindwa akaomba kwa Mungu wake, Mungu akajibu. Kwa hiyo anaruhusu kwanza waombe, alafu yeye anaomba maombi mazito. Sasa wao wanaogopa, maana najua maombi yake yanatenda kazi. Kwa hiyo wapendwa, kizazi tulicho nacho